Na timu ya Nandy. So Nandy huyu hapa, the African Princess, tayari ameshuka kwa ajili ya kuja hapa.
Kama unavyoona, huyo ni the African Princess ambayo amekuja katika siku ya leo. Yes.
Watu wanasubiri kuona nini ambacho umeandalia kwenye usiku wa Usemi Tena.
Jamani, mike jamani,
Yeah, tuingie ndani tuone kila kitu, lakini leo tumekuja ku vibe kama mnavyojua, Usemi Singer, nyimbo za Zuu and tumevibe nao sana.
mike weka chini mike kidogo.
So leo tukaona sio mbaya tukiwa na mashabiki zetu tukiimba karaoke, tuone watu jinsi wanavyovibe nao wanaimba na nini, yeah.
Yeah. Hongera sana, wimbo ni mkali sana, kolabo kali, kolabo nyingine na Harmonize. Hii ilikuwa ni rahisi kwako kufanya tena na Harmonize ama mlikutana kutana sana?
No, hatujui kuvutana kiukweli. Na uzuri hii nyimbo ameisimamia yeye mwanzo mpaka mwisho, ni kitu ambacho alikuwa anakitaka kiukweli. Na mimi nilikuwa nakitaka sana.
Okay. Uhusika ambao umeuvaa kwenye video, kuna watu walikuwa wanasema Nandy imekuwaje? Kwanza ile step, ile kipande cha kwanza ambacho mlitizi kikionyesha ile shape yako Nandy, watu wakasema Nandy ameongeza kila ambacho anakipenda Harmonize mashine. Ikwaje?
Watu tu bwana.
Eh?
Nimeongeza kitu gani? Sijaongeza kitu.
Kweli kabisa. Ilikuwa rahisi kufanya aina ile ya video na Harmonize kwa sababu watu wanajua wewe uko na Bill Nass, masuala ya wivu na nini.
Yeah. Mume wangu ni amna, mume wangu anaelewa kabisa. Yaani kuna mtu ambaye hajui kama mimi ni mke wa mtu. Lakini when it comes kuna lazima tufanye uhalisia, tunafanya uhalisia lakini sio kuvuka mipaka. Mradi kitu kiwe kizuri.
Mama naye ulimtambulisha Memo kwenye ulimwengu wa entertainment. Yeah, entertainment kwa ujumla. Watu wakaanza kujiuliza pengine Nandy akianza kwenda kwenye show ataenda na Memo, lakini hatujamuona. Vipi tena mipaka imekuwaje?
Hapendi mitandao. Unaona nimwanzishia hadi account. Hapendi mitandao.
Mm.
Yaani hapendi kabisa na da.
Kama hapendi mitandao ilikuwa rahisi kiasi gani kumpata kwenye video ya tutorial?
Ya, alifanya kwa sababu pia nyimbo alikuwa anaipenda and sijui ni kwa nini kiukweli, lakini after that alivyoona nimefungua account yake, nikaa na post vitu and then nikaimba kabisa kama endelea kupost vitu vyako unavyojisikia mambo kidogo mpaka akaniambia mimi I'm not into mitandao sana.
The idea ilikuwa ni ya kwako kwamba Memo, kwa nini tusifanye kitu, au ni director Kenny au ni Memo mwenyewe?
Ilikuwa ni mimi kiukweli.
Mm.
Ilikuwa ni mimi nikawa nawaza why, kwa nini nisimuite Memo?
Mm.
And then nilipompa hiyo idea direct akaikubali.
Mm. Na kwa nini haikuwa surprise kwa wana Nandy Festival kumuona labda stage, pengine wangependa zaidi kwa sababu ushawatambulisha.
Sasa sio mwanamuziki.
Kumuona tu kumsupport dada yake.
Inshallah iko siku ataonekana, lakini hapendi mitandao sasa.
Iko Kuna namna alipata negativity ndio maana anahisi kabisa sio sehemu yake.
Sidhani kama ni kwa sababu ya comments za watu au vipi, lakini yeye mwenyewe tu anapenda privacy.
Okay.
Okay, Nandy, kuna kitu umekifanya katika ile video yako na Harmonize, nimeona behind the scene, mlikuwa kuna spray Harmonize alikuwa anazisifia pia. Sio kitu cha kawaida kuona kwa wasanii wako wanasapotiana kwenye kazi na biashara, vitu binafsi vinakuwaga. Sijui ilikuwaje hiyo bond na Harmonize mpaka kukubaliana hilo swala.
Well, kiukweli ilitokea tu naturally. Kulikuwa kuna jua sana and I make watu wanaojua mimi nauza vipodozi vile tushushi, na one of my product yangu moja ya sunscreen ni product ambayo ina miezi kama miwili mpaka sasa hivi ni mpya. Kwa hiyo nikawa nawaambia pulizeni sunscreen kwa sababu tunaenda kushoot sehemu ambapo madirector na watu wengine wote tunakaa kwenye jua kali. Tutatoka na rangi zime. Kwa hiyo nikawa naambia pulizieni. And then alipopulizia akaona wow, ina smell nzuri, yani akaanza kuipa sifa naturally, yani sio kama yani imetokea tu kutokana na product niliyokuwa nimempatia.
Ah, okay.
So ni mteja wako sasa hivi wa product.
Bwana serum kachukua serum, kachukua body oil na sunscreen pia.
Si ndio?
Nandy, nimeona umeongozana na Hanscana hapa.
That's nice.
Kuna nani kati yako na Hanscana?
Niko na mkewe.
Eh?
Ah,
Na mke wake ndo ananifanyia makeup, anatengeneza nywele and everything.
Acha basi Nandy.
okay, natumai
Mke wake yuko kwenye management yangu.
Baada ya wewe kupewa ile gari, ndoto yako imetimia nadhani, na gari yako ambayo ulikuwa unatamani kuwa nayo, kuna mashabiki wakaanza kusema hii gari Nandy amenunua mwenyewe wala si pesa za Bill Nass na imekaaje hii?
Mimi napenda waamini hivyo hivyo.
Eh?
ah.
Hajanunua jamani, wa chill, nimenunua mwenyewe.
Ah.
Kumbi kumbi chill.
Ndio.
Kumbe kumbe chill.
Yeah, hajanunua.
Hivi Nandy, uliona alichokizungumzia Gigy Money pia alisema kwamba bana Nandy mimi ananifuata kwenye surgery.
Amesema wallahi Gigi jamani.
Eh.
Mimi jamani mkiniona mimi nimefanya surgery.
Sasa ushafanya pia.
Ni kwamba umefanya surgery.
Mbona mimi mwembamba tu?
Eh? Si ndio?
Sijafanya.
Baadhi umependeza pia Nandy.
Nashukuru.
Tembea tembea tembea.
Ai!